Alienda kupiga hela, wajinga ndio waliwao. Alienda kupiga hela na sisi tulizungumza naye na alituambia kabisa, especially mimi aliniambia kabisa, bwana semaje, nimealikwa kwenda kutumbuiza kwa hawa mabwana, lakini mimi lengo langu mwaka huu ni kuimba Simba Day. Nikamwambia kaka, utaimba Simba Day. Hao wamekupa hela, nenda kachukue hela, haina dini, hela haikataliwi. Nenda kachukue hiyo hela, ukimaliza hapo njoo tutumie hiyo hela. Na mimi nimetumia hiyo hela.
Hela yao.
Ya wajinga. Unaimunya tu. Kwa hiyo akaenda akafanya, na baada ya kumaliza kula ile hela pale pale Mbosso alifanya interview na akasema mimi ni shabiki wa Simba, hapa nimekuja kazini. Baada hapo tukaendelea na mipango yetu ya Simba Day. Ndoto ya Mbosso ilikuwa ni kuimba kwenye tamasha la Simba Day, na ametimiza ndoto yake hii leo. Na mipango ya Simba ilikuwa ni Mbosso aimbe Simba Day, na wana Simba hii leo walikuwa wanamtaka Mbosso. Yaani hata tungeleta wasanii wa Tanzania wote unaowajua wewe, hata wale wa zamani tungeweza kuwaamsha walikolala, wakina Baraka Mwinshehe tukawaleta wakaimba, bado watu wasingeridhika kama Mbosso asingeimba kwenye Simba Day hii ya 2025. Ilikuwa ni Simba Day ya Mbosso. Kwa hiyo Mbosso ametimiza ndoto yake, na Mbosso amepata ithibati hii leo ya kuwa msanii mkubwa Tanzania. Ili uwe msanii mkubwa Tanzania ni lazima uimbe Simba Day. Ukitoka kwenye Simba Day sasa ndio unaweza kwenda kuimba kwenye matamasha mengine, na wasanii wakubwa wanaanzia Simba Day ndio wanasambaa kwenda kwenye matamasha mengine. Mbosso sasa ruksa kwenda sehemu nyingine yoyote kuimba, lakini mwakani tukimhitaji atarejea tena kwenye Simba Day, kwa sababu performance aliyoifanya leo ni ya kiwango cha hali ya juu sana.